Hakika ni muda mrefu sana watu walikuwa wamemisi zile show za mabingwa wa Ulaya, na leo ni kuambie tu kwamba kuna michezo kadha wa kadha. Muda mchache kutokea sasa, takriban masaa mawili mbeleni, kutoka kuna michezo ya mapema ya UEFA Champions League ambapo saa 2 na dakika 45 Atalanta watacheza na kikosi cha Sturm Graz, lakini Monaco watacheza dhidi ya Aston Villa. Hii ni michezo miwili ambayo itafanyika mapema kabisa saa 2 na dakika 45. Lakini kuanzia majira ya saa 5 sasa kutoka kuna michezo mingine ya kushika na shati ambapo kikosi cha Atletico de Madrid wao watacheza dhidi ya Leverkusen. Benfica kutokea pale Portugal watakuwa na mchezo mkali dhidi ya Barcelona, Bologna dhidi ya Dortmund, lakini Club Brugge wao watakuwa wanacheza dhidi ya Juventus, lakini Crvena Zvezda wao watacheza dhidi ya PSV, lakini Liverpool wao watacheza dhidi ya Lille, lakini Slovan Bratislava wao watacheza dhidi ya Stuttgart kutokea pale Ujerumani. Nikwambie tu ya kwamba Liverpool wao ndio vinara wa ligi hii ya mabingwa Ulaya wakiwa wamecheza michezo 6 wakiwa wamekusanya alama 18, wastani wa ushindi wa asilimia 100 kwa kila mchezo. Barcelona ambao wao wanacheza dhidi ya Benfica wako nafasi ya pili, michezo 6 wakiwa wamepata alama 15, wakiwa wamepoteza mchezo mmoja tu na mchezo wenyewe walifungwa dhidi ya Monaco. Na nikutajie tu haraka haraka top 8 ya timu ambazo zipo katika msimamo wa UEFA Champions League. Nafasi ya kwanza ni Liverpool, nafasi ya pili ni Barcelona, nafasi ya tatu ni Arsenal, nafasi ya nne inashikiliwa na Leverkusen, nafasi ya tano inashikiliwa na Aston Villa, nafasi ya sita inashikiliwa na Inter Milan, nafasi ya saba inashikiliwa na Brest na nafasi ya nane inashikiliwa na Lille ambaye ana alama 13. Lakini nikutajie zile timu ambazo zipo mkiani. Nafasi ya mwisho kabisa ni Young Boys, wao wana alama 0. Wapo Slovan Bratislava, wao wana alama 0. RB Leipzig wao wana alama 0. Bologna wana alama 2. Salzburg wao wana alama 3, pamoja na Zvezda wana alama 3, bila kuwasahau Girona ambao wanashika nafasi ya 30.